Lakini jana tuliongea, aliongea in manner way kama mtu mwenye ako kwa senses zake. Nilimsikiza juu hata majina alikuwa ananiita jana si yenye alikuwa ananiita hapo nyuma.
Kama majina kama gani?
My dear, I'm very sorry, sielewi nini inatendeka, vitu kama hizo.
Aha. Aha. Vizuri sana. So kwa huo unasikia?
Nasikia.
Sasa ndio nataka niseme tu kuwa wewe ni mzazi na huyu ni mzazi, na kwa sababu kuna mambo nataka kufanya kutoka kwa huyu ndio uamini kuwa kuna jambo msichana wako ana practice kutoka hapo hivi, ndio wewe mwenyewe utachukua jukumu uone ni nini ambacho unastahili kufanya kwa msichana wako.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Huyu vile ambaye amekaa hivi, kuna shida kubwa ambao msichana wako amechangia.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna shida ambao msichana wako amefanya nini?
Kama sasa sasa shida gani kama sasa shida kama gani?
Amechangia. Ehe, kama sasa?
Na ndio maana unaona anakula vizuri lakini hana mwili.
Ai jamani.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ninyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika Fryzone. Nasema subscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu inakuwa ni fresh tena zaidi. Tuko hapa sababu ya ROSELYN, Marcus na side chick. Tuko hapa with our able doctor, one and only anointed man of God, anaitwa DR ONDIGO. Karibu sana.
Ndivyo. Asante sana kijana yangu. Mambo namna gani?
Unaendeleaje?
Nashukuru kabisa.
Kazi nzuri.
Mungu ni mwema.
Kazi nzuri.
Ni kazi ya Mungu na hizo sifa zinafaa simrudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu ukibeba sifa za utukufu wa Mwenyezi Mungu utakuwa na kiburi.
Nashukuru sana. Ehe.
Na kiburi kilimtoa shetani juu mbinguni. Kwa hivyo sifa na utukufu tunamrudishia Bwana.
Kwa Mwenyezi Mungu. Nafurahia sana sababu ulikuwa umesaidia yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi pale Marekani. Yule Mtanzania, unamkumbuka?
Yes.
Alikuwa anaitwa Ann.
Ya. Kazi nzuri, unajua ni kazi nyingi tumefanya, lakini hizi kazi juzi kuna mahali nimekusema kuwa tukianza kuleta maushuhuda tushuhudie ile kazi ile wale watu ambao wamesaidika ni wengi, lakini pia wengi wanalalama kuwa sipatikani.
Asante daktari.
Napatikana katika mtandao wa WhatsApp, na pia ukiona umenitafuta sana umenikosa, bwana kijanangu hapa Brighton atakuelekeza mbinu ya kunipata. Napatikana pale WhatsApp, na pia kazi yangu naifanya ndani ya Kenya, nje ya Kenya, all over the world. Muhimu uko na nini mkononi? Naendelea kuinsist. Muhimu ni nini uko nacho mkononi? Kile ambacho kitakacho kuunganisha wewe na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Uko nacho nini mkononi? Hiyo ndio kitu ambao itakao kuunganisha wewe na Mwenyezi Mungu. Kama vile mtoto anavyosaliwa, ile kitu ambayo inamuunganisha ni kitofu. Sasa imani yako na Mwenyezi Mungu zinaambatana vipi?
Right, so I'm so happy by the way. Madam Ann all the way from Tanzania to United States of America alikuwa ameniahidi kwamba mambo yake akienda vizuri, akifanikiwa atanipa zawadi. Ye ni nani? $500 Kenya mfuko. So Doctor, kuna historia ambayo tunaendeleza. Sijui umefikia wapi, sababu jana nilikuwa naomboleza, nilipoteza mbwa wangu ambaye anaitwa Lucas. Kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia kutoka kitambo wanajua vizuri kwamba Lucas ni nani, tumetoka wapi na yeye, ila mapenzi ya Mwenyezi Mungu yafanye nini?
Kabisa.
Yatimie. Hello, uko salama?
Yes. Kwa salama sana, karibu.
Okay, hello mami, uko aje?
Niko salama sana, niko salama.
Salama sana ROSELYN.
Jana mlinitafuta sikuwa, lakini nimefika tena.
Salama sana.
Naomba mketi karibu ndo tuweze kupata sauti kwa njia iliyo bora.
Yes. Nashukuru.
Daktari, utaketi wapi leo?
Acha nikae hapa ili mwekee huyo sauti.
Okay. Na mimi utakaa pale. Okay. Nikuwekee sauti vile ambavyo daktari amesema. Yes. Daktari, jana nilisikia ulifanya kazi nzuri, ila mimi sikuwa, na leo ukaagiza kwamba ukaambia director kwamba waite uko na jambo.
Yes. Niko na mambo mazito kwa sababu jana nilifanya mazungumzo na mama ambaye ni wa bibi mdogo, Mama Liza.
Namaliza.
Na nikamsihi na nikamwelezea kama anakumbuka vizuri. Nilisema kuwa mtoto anapokunyea pacha, na hapo leo ndio bado naendelea kukuelezea. Pacha lile halikatwi, lile pacha linaoshwa na maji na kisha unaendelea na maisha. Kwa hivyo nimeona ni vizuri niwaite hapa. Nyinyi ni watu wazima, wewe ni mama ambaye umelea, unajua umuhimu wa kulea. Sasa kwa huo utaratibu kuna mambo pia ambao msichana wako anayafanya, sijui kama kanakuwa unayaelewa zaidi.
Mimi siyaelewi. Siyaelewi kabisa. Siyaelewi mimi. Na nilikwambia kwamba mimi sielewi kwa sababu Lisa mimi nimemlea mpaka kwa kanisa. Unaona? Lisa nimemlea kwa kanisa. Kwa sababu huyu ni mtoto wangu na nimemlea kwa kanisa, mimi siamini kama kuna vitu yenye anaweza kuwa anafanya vitu kama hizo.
Lakini pia unajua mimi hupenda sana kuzungumza. Ni vizuri sisi kama wazazi. Ndio katika hiki kisasi cha saa hii ambao wanasema ni Gen Z, wana mambo mengi. Lakini kama mzazi ni vizuri sana unaangalia whereabouts za mtoto wako. Ijapokuwa ndio umesema huyu mtoto amefanya mengi kupitia kwa mzee wake ambaye ni Marcus. Lakini ile kitu ambao nataka nikusii nikwambie, ndani ya hicho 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 kuna mambo mazito ambao yamefichika hapo ndani.
Guy, Lisa. Lisa akafanya. Ai.
Unajua jana tulipokuja pale nyumbani, wengi hawakuwa wanatarajia kuwa tutafika pale. Lakini sasa kwa ule mwelekeo ni vizuri huyu mama ajue kile kitu kinachomkula ni kitu aina gani.
Ai, Lisa, haki jamani, Lisa kama anafanya hivyo sana anakosea sana. Imagine anaweza kuwa anakosea sana kwa sababu mimi sijai amini hata mimi uchawi, sijai amini. Kwa hivyo Lisa nimemlelea kwa kanisa.
Sasa kubala anaweza fanya. Juu kama anaweza chukua mzee wenyewe, na ukose kujua.
Guy, uchawi. Ai jamani, haki mtoto basi ameenda sana.
Na umuulize pesa zenye tunakula unatoa wapi? Hii nyumba unajengewa na nani?
Mimi unajua sasa mimi Lisa aliniambia ako na boyfriend. Unaona? Sasa mimi nikajua ni kijana mdogo, sikujua ati ni mzee. Unaona?
Sasa tena kubali ako na uchawi.
Sasa mimi haki sijui, labda nikiona, labda ni mimi sijui.
Unajua unaposema labda ukiona ni kumaanisha kuwa bado hauja kuwa na uhakika kuwa huyu msichana mambo ama mwelekeo ambao ameingia sio mwelekeo ambao ni wa saa hii.
Haamini.
Jamani, haki mtoto wangu basi.
Eventually kuna ile vitu ambao mi hupenda sana kusema, sometimes it is better to monitor every step a child make.
Lakini sasa ai mi hata kama ni hivyo basi, ai hapana, haki huyu mtoto basi ameenda sana. Hey, na sijui kama anaweza kuwa ameenda hivyo ampita mpaka ameenda mpaka kwa uchawi.
Kwa sababu jana lengo kuu la wewe kupigana, Liza alikuwa amekwambia kuwa yule binti amekuja kupigwa kwake. Lakini ukweli ni kuwa mimi kama daktari singekubali vita itokee pale. Na kwa sababu mimi ndo nilimleta yule pale nyumbani, kwa hivyo singeruhusu vita vitokee. Na hiyo ni kitu ambao unajua singeruhusu. Lakini wewe ulipokuja haukutaka kusikiza ujue ni nini ambao ilitendeka.
Obviously singekusikiza kwa sababu Obviously singewasikiza kwa sababu unasikia msichana aliniambia amevamiwa.
Aliingia na matusi, mara kutufukuza.
Unaona? Sasa unajua angeniambia mmekuja kitaratibu ingekuwa tofauti, lakini aliniambia mmevamia.
Wewe ndio ungekuja taratibu juu ushanijua, eh?
Unaona?
Na pale ukakuta mme wangu.
Hapana.
Sasa hungeleta hiyo fujo, ungetukalisha chini uniulize kunaenda aje kama mzazi.
Hapana. Sasa unaona sasa unajua sasa ingekuwa vizuri basi huyo Lisa angekuwa at least sasa ninge understand, lakini unaona sasa ni msichana wa kazi.
Ulimpata kijana mkwe wako, si ndio? Ambaye ni mzee wangu.
Nilimpata.
Ukanikuta pia mimi na sie tu hutujui.
Ai, lakini hata kama nawajua, unasikia sasa
Eh? Wewe ukaingia na kelele mpaka ukamfukuza daktari, unanifukuza na mimi.
mimi niliambiwa mmevamia. Unaona sasa kama nikuvamia.
Na vile ulikuja ulikuta kama tumevamia.
Sasa unajua niliwapata kama mko kwa hiyo.
Unajua pia wewe kama mzazi, kwa sababu pale ulipoingia yule ambaye ni mwenye ameoa msichana wako hata hakutaka kushughulika hawa watu watamaliziana vipi.
Wapi?
Yeye alitoka akaacha wewe ukifuruga pale, ambapo kama ingekuwa ungepata hata kama ni kisu ungemdunga Bibi ya Marcus.
Kwa sababu ni kwangu. Kwa sababu hiyo nyumba, yes, kwa sababu hiyo nyumba ilijengewa huyo msichana na mimi. Unaona sasa msichana wangu akawa ameambiwa kuna nyumba mama nimejengewa na wewe utaishi pale. Sasa ndio maana nilikuja hivyo.
Lakini nataka nikuulize jambo moja. Leo hii kwa sababu unasema hauamini msichana wako, kuna mambo fulani anayofanya ambao ni kwa giza. Utakapogundua huyu msichana anafanya haya mambo, wewe kama mzazi utafanya nini?
Ai, mimi sasa sitaelewana na Lisa, lakini nitamuongelesha kama mtoto wangu. Nitamuongelesha, hata ikiwezekana utamwombea, basi aachane na hiyo mambo.
Auoni kana kuwa itakuwa too late? Kwa sababu mimi niko hapa kwa sababu ya
Daktari, unakumbuka alisema kitakachotokea kwa mtoto wake ako radhi kunyonyesha?
Na ndio sababu nimewaita hapa.
Hey, sasa ikifika ni hapo, Sasa ikifika hapo, ikikuwa ni hivyo basi Lisa mwenyewe atabeba msalaba wake.
Saa hii ishakuwa umuombee. Wacha ngoja anyonyeshe. Wewe ulisema utanyonyesha.
Ah, nilisema kwa sababu ya hasira, nilisema kwa sababu ya hasira.
Na tukaachana na hiyo. Na ukaulizwa mara tatu na daktari. Utanyonyesha, ukasema eh.
Nilisema
Sasa we ngoja matokeo unyonyeshe kitakachotokea.
Hapana, basi wacha Lisa mwenyewe atabeba msalaba wake basi peke yake, kwa sababu mimi si sasa mimi nitanyonyesha aje na si mimi nilienda kutafuta mzee.
Si ulisema?
Si mzee ndiye alimtafuta.
Si ulisema mwenyewe mbele ya daktari na ukaulizwa mara tatu.
Kwa hivyo inafaa wanyonyeshe wakiwa wawili na mzee, juu mzee alienda kumtafuta na Lisa naye akaingia kwa hiyo mtego ya mzee. Kwa hivyo atabeba msalaba wao.
Na ukakubali.
Ah.
Ukakubali kama mama mzazi.
Nilikubali juu ya hasira. Unaona niliambiwa mmevamia.
Hiyo sio hasira na hiyo sio hekima. Mimi ni mke mwenzio. Yafaa unaelewa pia uchungu wenye mimi napitia.
Hakuna kitu kama hiyo cha mke mwenzio. Unaona, mimi niliona wacha nikuje na hiyo kwa sababu sasa niliambiwa mmevamia. Unaona? Juu niliambiwa mmevamia, sasa mimi ningekuja aje? Ningekuja kama tu
Na wakati umeambiwa umevamia, wamevamia, uliuliza kama Marcus ako nyumbani?
Sikuuliza. Na hata sikujua kama ako, ndio maana nilikuja hivyo.
Haya. Pili.
Niliambiwa mke wake ndiye amekuja.
Kwa hivyo hukutaka kujua wakati huyo msichana anakutuma mama, enda nyumbani uone ni nini imefanyika pale. Ulipofika, kwa nini hukuchukua jukumu ya kuchukua hata simu uongee na msichana wako, mwambie mimi nimefika huku nyumbani naona Marcus yako hapa hivi?
Ya kuuliza.
Sasa unajua hiyo wakati, kwa hiyo harakati sikukuwa na hiyo time kwa sababu mimi nilikuwa pia na hasira, nilikuwa mpaka nimechanganyikiwa.
Mbona hukufanya vile?
Juu kwa sababu sasa singefikiria hata mambo ya kuchukua simu kwa sababu mimi nilikuwa na hasira. Unaona? Hasira, by the way, hasira ni hasara, lakini mnisamee.
Sasa ulikuwa unakontroliwa na hasira hadi unatutukana sisi.
Hapana.
Unajua unayefaa kuomba msamaha ni huyu, kwa sababu mimi sina shida yoyote. Personally sina shida yoyote na wewe kwa sababu mimi ni mtumwa na lengo la wewe labda kunijua, umenijua kwa sababu ya bibi ya Marcus.
Sasa ni-
Na kunijua kwako kwangu, nataka nikuelezee kuwa jana kuna jambo nilitaja pale. Mimi hupenda sana haki ya mtu itendeke.
Ni ukweli.
Kwa sababu tukijaribu kuangalia katika utaratibu wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa na mipangilio.
Ndio.
Na katika hiyo mipangilio ni vizuri tuwe na mipangilio katika maisha. Kwa sababu nimekuuliza ikiwa kama wewe ungekuwa huyu mama, nafikiri you know the pain ya kumpoteza mzee ambaye unaona vitu zinaenda na unaona vile zinaenda.
Naona, lakini sasa hata mzee hata yeye pia ako na makosa. Huyu sasa ndiye angeongelesha bwanake.
Nitamwongelesha wapi wakati nimemweka mafichoni? Ako hadi kwa mtoto wako, mimi sina kopi.
Ngoja nikuulize. Una hakika yale ambao msichana wako anaofanyia huyu mzee, wewe huko ndani?
Mimi siko ndani, sijui kabisa kitu kama hiyo kama inafanyika. Sijui kabisa.
Mbona naona kama wewe ndio mwalimu?
Hapana. Mimi ukiniona nakaa mwalimu, siwezi kuwa mwalimu kabisa.
Unajua huwa fimbo ya Musa idanganyi. Saa hii utakataa, lakini kuna wakati itafika utakubaliana. Lakini mimi ndio nimesema kuwa ni vizuri tuwe na utaratibu. Utaratibu huu, je, yale msichana wako anaofanya kwa huyu mama unayakubaliana ama unayakataa?
Mimi bado sijakubali.
Hujakubali. Toka jana mmewasiliana na mzee wako?
Mzee wangu tumeongea naye. Lakini kama bado ako huko.
So hakuna jambo lote mmeongea kuhusu vile jana kulikuwa?
Hadi leo hii?
Sasa unajua aliniambia hatuwezi ongelea kwa simu.
So kutoka hiyo time hujachukua jukumu ya kutaka kujua ako vipi?
Okay, leo hatujaongea naye asubuhi. Tuliongea naye tu vile alitoka huko ja hiyo rapsha, akafanya kunipembeleza pembeleza kwa simu hivyo. Akaniambia hata yeye pia anaona ni kama ananikosea. Akajaribu kunipembeleza, so sijaongea naye tangu asubuhi.
Kwa sababu jana nilifanya maneno pale hivi na mzee baada ya kukunywa maji, ulisikia vile alianza kugeuka. Mzee akaanza kurudi sometimes, akaanza kurudi katika normal senses. Sasa katika huo utaratibu ndio nauliza, kutoka hapo mumeongea tena?
Ndio sijampigia asubuhi. Lakini jana tuliongea, aliongea in manner way kama mtu mwenye ako kwa senses zake. Nilimsikiza, juu hata majina alikuwa ananiita jana, si yenye alikuwa ananiita hapo nyuma.
Kama majina kama gani?
My dear, I'm very sorry. Sielewi nini inatendeka.
Vizuri sana.
Vitu kama hizo.
So kwa huo unasikia?
Nasikia.
Sasa ndio nataka niseme tu kuwa wewe ni mzazi na huyu ni mzazi, na kwa sababu kuna mambo nataka kufanya kutoka kwa huyu ndio uamini kuwa kuna jambo msichana wako ana practice kutoka hapo hivi, ndio wewe mwenyewe utachukua jukumu uone ni nini ambacho unastahili kufanya kwa msichana wako. Kwa sababu kile kitu ambao huyu amefanyiwa ni mambo mazito na anayefanya ni msichana wako.
Ndio.
Haya, kutoka hapo hivi tutakapogundua kuwa wewe kama unauzika, wewe kama unauzika kama mzazi, of which kulingana vile ambavyo unavyoona as a parent, lazima unajua mtoto wako anatembea wapi.
Sasa mimi nitahusika aje?
Wewe ni mzazi.
Mimi sihusiki na chochote, sijui.
Utakosaje kujua?
Sijui kwa sababu ni mtoto wangu, lakini mi sijui.
Unakosaje kujua?
Ah, mi sijui. Sijui mimi.
Si wakati wa kurushiana ni mikono, ni vizuri muongee kama wazazi, na we umegundua kuwa kuna jambo ambalo linaoendelea.
Yes.
Katika zile document tuliangalia na tukapata kuna mambo pia yanaendelea in between. Wewe unafikiri mama kama huyu anasikiaje?
Najua nasikia vibaya, sijakataa, lakini sasa labda sasa nipigie Lisa, labda kama atakuja tuone, yani mimi sijui hata niseme nini, hata nasikia nimechanganyikiwa.
Wewe unataka mtoto wako aachilie mume wangu ama bado unataka endelee kuwa naye? Juu hiyo siku ulisema hauna otherwise, juu ashaamua kumpenda na ashaamua kupendana ni hivyo. Kwa sasa unaamuaje? Niachilie mzee wangu ama basi mtoto wako aendelee kuwa naye?
Ah, kwa saa hii mimi venye naona, wacha tu basi ukue tu na yeye. Wacha tu akubali tu akuachilie. Aachie huyo bwanako.
Mali zangu zote mnarudisha?
Ah, tunarudisha aje? Ai.
Mali zangu mnarudisha. Kumbuka mtoto wako hajazaa na mtoto wangu.
Lazima turudishe.
Hajazaa na mume wangu.
Kuna kitu nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna swali ambalo huyu dada ameuliza. Unajua pia si vizuri tumuhusishe huyu mambo ya mali kwa sababu muhusika mkuu yuko.
Muhusika mwenyewe ako, si mimi.
Lakini pia ni vizuri uguziwe kuwa je, ipo siku moja ukiamka uambiwe leo hii kila kitu ambao ulikuwa unaona kimetolewa kwako, utajihisi vipi?
Jamani, kai.
Ni vizuri tu.
Ai, hapana, aje. Huyo mzee itabidi tu wewe na mzee, mimi venye naweza waomba mtuachie tu hiyo nyumba. Kwa sababu hata yeye pia amekuwa na mtoto wangu.
Unajua kuna shamba? Hiyo nyumba ilikuwa ni yangu. Sijui kama unaelewa. Nyumba ilikuwa ni yangu. Ni vile mtoto wako akaenda kwa mazinga umbwe na akashika mzangu akili. Lakini nyumba ilijengwa ni yangu.
Lakini
isitoshe kuna gari. Sijui kama unaelewa.
Naelewa.
Na sijui kama una feel pain.
Na feel. Lakini sasa, ai.
Kuna gari, kuna nyumba, kuna shamba na bado alikuwa anamsomesha mtoto wako. Sijui kama ulikuwa unaelewa school fees inatoka.
Nilikuwa naelewa, lakini mimi nilikuwa naelewa ako na boyfriend lakini si bwana ya mtu.
Isitoshe kuna makosa ya kumteka nyara mume wangu, kumteka akili zake.
Hapana.
Amemteka mume wangu akili zake. Jana amepewa maji, amerudi sawa. Swali tu ni rahisi, utakubali hilo gari, hiyo nyumba na hiyo shamba Inirudie. Juu nyumba ilikuwa ni yangu.
Sasa
Usiulize atakubali.
juu si mimi.
Mimi ile kitu najaribu kuwaweka pamoja kama wazazi ni kuwa siku moja ukiamka tu asubuhi upate kuwa leo hii umebaki vile ulivyo, utafanya nini? Kile ambacho ulikuwa unajua ni chako si chako.
Hakuna kitu nitafanya.
Hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa naweza uliza pale.
Hakuna kitu nitafanya. Hakuna kitu mimi nitafanya.
Hakuna kitu utafanya.
Nitaachana naye tu hivyo.
Kwa hivyo tuseme kuwa wewe uko tayari vile jana ulivyosema kuwa kitakachosaliwa wacha kisaliwe,
Ni sawa.
Na anyonyeshe.
uko tayari kunyonyesha.
Niko tayari.
Na lakini pia nikwambie kuwa hakuna kile kitu ambao kinafanyika hapa hivi ambao hakina the root cause. Lazima tutajua the root cause na mwishowe ni upi.
Yes.
Mwanzo wa jambo huwa linakuwa nzuri, lakini unajua kumaliza wakati mwingine inakuwa vibaya sana, kwa sababu kuna ule kujihisi kuwa nimepoteza.
Machungu.
Oh.
Na ile kitu ambayo ningewaomba ni kuwa nyinyi ni wazazi, na singependa sana kati yenu mmoja awe akilalamika kuwa mwenzake amemnyanyaza. Since, yani nimewaleta hapa mwanzo nyinyi kama wazazi tuzungumze na tupate maelewano yapo kama hakuna. Kutoka hapo hivi mimi kuna mambo mazito ambayo nataka kwenda kuyaanza kuyashughulikia nikitumia fimbo hii ya Musa kwa mwelekeo ambao napewa, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
Ni sawa.
Na katika huo umbali huo ni kuwa kwa vyovyote vile uko tayari kushuhudia yale ambao msichana wako anafanya.
Niko tayari.
Na pili, umekubali kuwa wewe hauhusiki na hujui ni nini ambacho kinafanyika kwa huyu msichana.
Kabisa, kabisa mimi sihusiki na sijui.
Tatu, huyu msichana yale mambo anayofanya haujui kama huwa wewe anayafanya, haujui.
Yes. Sijui. Yes.
Kwa hivyo nafikiri kutoka hapo hivi mimi sina jambo lingine la kusema, ila tu sasa nataka nimuonyeshe mama kuwa msichana wako ni mtu ambaye anatembea kwa waganga. Na pia juzi tulipokuwa mahali huyu amepewa, kuna vitu tulitoa pale, na ambaye amefanya vile ni msichana wako.
We?
Hiyo ndio kitu pia nataka nikuguzie kuwa anayefanya vile nani ni msichana wako.
Aya. Mtoto huyu msichana wangu.
Haya yote anayafanya kufunga yule mawazo, na pia huyu vile ambaye amekaa hivi, kuna shida kubwa ambao msichana wako amechangia. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna shida ambao msichana wako amefanya nini?
Kama sasa, sasa shida gani kama sasa shida kama gani?
Amechangia. Kama sasa
Na ndio maana unaona anakula vizuri lakini hana mwili.
Ai jamani.
Hana mwili kabisa.
Aje sasa?
Roho chafu, uchafu ndani, uchawi ndani.
Hapana, usitusi mtoto wangu.
Si eti namtusi. Mbona ale vizuri na kimwili kikae vile?
Hapana, usimtusi mtoto wangu.
Si eti namtusi, hiyo ndio ukweli.
Mtoto wangu hana hiyo roho mbaya hiyo unasema.
Hakuna siku mchawi atapata nyama kwa mwili.
Mimi najua mtoto wangu ako na roho nzuri sana na hana hiyo roho ya wivu.
Roho nzuri kwako.
Juu mimi ni mama yake namjua, namuelewa vizuri.
Sawa, utamuelewa vizuri pia leo.
Mimi namjua vizuri mtoto wangu hawezi fanya hivyo kwa sababu nimemlea mpaka kidini. Nakwambia mtoto wangu nimemlea kwa kanisa.
Kidini.
Yes, nimemlea kanisani.
Asante.
huwa mnaenda kanisa gani?
Huwa tunaenda Katholiki.
Okay.
Yes.
Inaruhusu hadi uchawi.
Hapana we, usiseme hivyo. Hairuhusu uchawi, lakini sasa kama mtoto wangu ameenda huko mimi sijui, lakini hairuhusu uchawi.
Hiyo hainanga shida.
Sisi tunajua sisi ni wa Mungu mmoja. Yeah. Lakini hakuna kitu kama hiyo mimi naweza husika kwa mambo ya kama hiyo ya uchawi. Mimi bado nakataa.
Ni sawa. Acha tukubaliane hujui hata huku unajua kama mzee ndiye anawajengea.
Mimi sikuwa najua juu mimi
Wacha nimekwambia acha tukubaliane tu pia uchawi hujui.
Hebu nikuulize mama nani?
Lisa.
Mama Liza.
Yes.
Mara ya kwanza ulipoona huyu mzee, ama hebu niulize, mara yako ya kwanza kumuona ni ule wakati ambao tulikuwa airport kama mimi, ama umekuwa ukimuona?
Hiyo hapana, hiyo ndio mara ya kwanza kumuona tukiwa airport.
Hiyo ndio mara ya kwanza, hujai muona tena.
Sijai muona tena siku nyingine. Yeah.
Kutoka hapo hivi mlipofika nyumbani, wewe kama mzazi ukakaa na binti yako, mazungumzo yako yalikuwa vipi?
Mazungumzo yangu ilikuwa na Lisa, ilikuwa kwamba Lisa ataachana na mzee. Lakini sasa bado naona bado roho yake bado iko ngumu kukubali hiyo kuacha huyo mzee. Unaona? Lakini bado najaribu bado kuongea naye.
So unajua ile kitu naona hapa hivi, Wewe Mama Liza uko mara mbili. Kwa sababu umekanyaga pande hii kwa Liza na pia umekanyaga pande hii ukisema kuwa Liza afanye vizuri. Sasa ingekuwa vizuri wewe kama mzazi uelekeze binti yako. Kwa sababu pia nitahitaji nikae wewe na yeye, nikae pamoja nanyi. Kwa sababu anakuja, nimeona ako njiani anakuja.
Anakuja, umemuita.
Ningependa sana wewe na yeye tukae. Tujaribu kuleta suluhisho kabla haya mambo hayajakuwa magumu.
Okay.
Kwa sababu mahali tunafikia saa hii ama mahali tunaelekea, kuna jambo nzito litafanyika na utastuka. So hiyo siku ulipofika nyumbani mkakaa mkaongea, sasa suluhisho ama conclusion as a parent ulimaliza aje?
Mimi nilimaliza na Lisa hivi. Yeye aachane na mzee. Lakini si ndo nakwambia, yani inaonekana roho yake bado ni ngumu kuachilia huyo mzee. Roho yake imekuwa ngumu. Lakini mimi kama mzazi, hata mwenyewe siwezi penda ati wawe na bwana ya Rosie, kwa sababu mimi sikuwa najua. Lakini sasa juu nimejua kama mzazi, by the way najua ni uchungu, lakini sasa nilijaribu kumuelewa, yani kumshawishi, lakini alikataa. Akasema yeye bado ako na mzee na hawezi achana naye. Yeah.
So ni kupenda anapenda huyu mzee ama anampenda kwa sababu ya mali yake? Unajua pia ni vizuri tuulize.
Yeye alisema yeye anampenda kwa sababu ya pesa.
Ni kumpenda au anampenda kwa sababu ya pesa?
Kwa sababu ya pesa tu.
Kumaanisha ako na mtu mwingine mwenye anapenda na roho yake yote.
Lazima, kwani mtoto wangu unaona venye ako mrembo. Ni nini wewe unauliza? Unauliza jibu ama swali.
Kwa hivyo amegeuza mzee wangu kuwa sponsor.
Obvious.
Na bado anamtumia kwa hiyo njia ya kuwa sponsor, bado wanatumiana.
Sasa si ni bwanako? Si bwanako ndiye alimshawishi?
Haoni kama anawestiwa muda?
So
Hakuna kuwestiwa iko hapo.
na wamepata mtoto pamoja ama wako na mtoto pamoja?
Yeye regret. Hawajapata mtoto.
Hawana mtoto pamoja.
Hawana mtoto pamoja. Yeah.
Ni kutumiwa, anatumiwa tu.
So ni kutumika tu, ni pesa inatumika.
Anatumika tu kama chombo cha starehe, anapewa pesa anakuwa chombo cha starehe. Hivyo tu, yaani ni chombo cha starehe kwa mzee wangu.
Sawa. Sasa kwa huo utaratibu vile ambavyo nimeuliza kuwa kama mlifanya mazungumzo na mkakubaliana, okay. Wewe sasa mzazi, sasa wewe kama wewe ni mwanamke, huyu ni mwanamke, mkijaribu kuongea sasa kiutu uzima kuhusu haya mambo kama nyinyi sasa watu wawili, ni waseme tu kuwa hebu ulizaneni maswali tu kidogo kama watu wazima, changamoto za kuchukua huyu mzee, wewe vile ambavyo umeanza kuziona, unafikiria nini?
Mimi hata sijui niseme nini kwa sababu changamoto za kuchukua huyu mzee, unaona kitu ya kwanza huyu mzee, huyu mtu kwanza ni mzee. Kitu ya pili hata mimi mwenyewe naona kama anawestia mtoto wangu pia kwa hiyo harakati. Yaani kama sana anamwestia ni kama bado anamtumia kwa sababu unaona ni mzee. Sasa mimi ile kitu mimi naweza ona ni mzee.
Ni mzee, eh?
Mimi naweza omba pande ingine ikiwezekana. Pia hata wewe pia umshawishi huyo mzee aachane na mtoto wangu, kwa sababu hata mtoto wangu akisema anataka kuachana naye na mzee aseme amwachi, itakuwaje? Unaona? So jibu kamili inafaa itoke kwa huyo mzee, utaachana na mtoto wangu ama wataendelea naye, unaona? Lakini mimi nitaongea na Liza, nafikiri atakubali.
Okay.
Yeah.
Wajua sasa mzee ana akili za kizee na ashapenda.
Yeah.
Mimi ndio mke wake. Msichana wako ana boyfriend wake. Sasa ni msichana wako ndiye afaa amue kumwacha mzee wangu. Akimwambia tu mimi from now sikutaki. Nina imani mzee atasikia.
Hapana. Aya, huyo sidhani.
Lakini hakuna siku ya mzee vile amegharamkia huyo msichana wako anaweza mwacha. Obviously itamuuma. Na akisema hata anamwacha anaweza enda akimuua, unaona? Kumwacha ni labda amuue ndili asahau kila kitu alimfanyia. Unaona?
Na sasa we?
Lakini akiendelea kukaa, akiendelea kumuona itamhurt. Sasa mzee hawezi kubali kumwachilia.
Na sasa na wewe sasa unaonaje tu akibaki na huyo msichana basi? Tuseme tu.
Abaki na msichana wako
Abaki na yeye.
akiwa sponsor ama atakubali kuzaa. Kama atakubali kuolewa akuwe mke mwenza,
Akubali tu kubaki na mzee, wewe ubaki tu, si wewe si umejengewa, wewe utabaki kwenye umejengewa na wewe basi abaki pande hiyo ingine.
hii itakuwa ngumu. Sitakubali mzee wangu atumike vile unafikiria wewe.
Kwa nini sasa?
Hivyo vile anatumika, vile mnamtumia.
Hebu kuna swali nzuri. Umesema huyu amejengewa nyumba ile ambao tulikupeleka pale,
Art.
Hiyo ndio nyumba yake.
Art.
Huyu sasa anafaa kukaa kule.
hiyo ndio nyumba yake. Okay.
Mimi ndio yafaa hiyo makao ni yangu.
Unataka hiyo makao iko sawa na wewe.
Asante.
Mambo yenu nafikiria, kwa sababu sitaki kuona ile rapture ambayo mlikuwa nayo jana, nataka nikuulize hivi. Uko tayari kuona vitu msichana wako anafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, akamaliza kazi yake, akaangalia, akafurahi na akasema wacha iwe vile 70 mara 7.
Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari.
Kwa huo utaratibu, mimi nikianza kazi yangu usije kulia. Sawa sawa.
Sitalia.
Umesikia?
Alisema atanyonyesha.
Nikianza kazi yangu usije kulia, na pia siku moja ukiamka uambiwe hii mali hakuna, pia usikuje kulia, daktari nisaidie.
Sitalia.
Tatu, huyu mzee ambaye mumesaidiana na msichana kumchanganya akili, eh?
Sio mimi. Ni msichana, sio mimi. Sio mimi na msichana. Kwani unanihusisha hapo ndani?
Okay. Kwa sababu wewe ni mzazi,
Sasa kama mzazi siwezi jua mambo ya mtoto yote. Mwezi kuniingiza kwa hizo mambo.
sija kuingiza ile kitu ambao nasema ni
Huwezi kosa kujua.
Tume.
kuwa wewe kama mzazi umechangia, kwa sababu ile siku ya kwanza ndio hata ungeita huyu umwambie we ni mwanamke, mi ni mwanamke, tafadhali njoo tuongee. Jana tumekuja kwako, kuliko tukae vile ambavyo tumekaa hivi ilikuwa ni vita.
Ndo hapo.
Saa hii unakubaliana ukisema kuwa huyu msichana kile ambacho kitakachosaliwa wewe uko tayari.
Mimi nitanyonyesha.
Pili, umesema kuwa hujui kama huyu msichana anahusika na mambo ya uganga na mazingaumbwe, hauelewi.
Kwa maana mimi sijui kama kuna kitu kama hiyo.
Tatu, umeambia huyu awachane na mzee wake sasa, Liza amchukue yeye aendelee na maisha yake.
Ni mimi nimesema for
Sawa sawa.
Na jana alisema mtoto wake hapendi mzee wangu, ila mzee wangu ndiye anajiforce tu kwake.
example. Kwa sababu ya hiyo anamshawishi na hizo pesa zake, hizo pesa ndogo ndogo, na hata hana aibu.
Yeye hana hiyo time kabisa mzee wangu. Naye anakuwa chombo cha starehe.
Lazima.
Oh,
Na umwambie anajimaliza.
Sasa ni yeye.
hizi pesa sahi ni ndogo.
Sasa hana pesa.